Katikati mwa jiji la Nairobi, masoko na barabara zenye shughuli nyingi ndio chanzo cha msukumo wa uchumi. Walakini, hali halisi ni kuwa wananchi wamejawa na wasiwasi. Maafa ya asili, mfumuko wa bei duniani na kuongezeka kwa kiwango cha ubadilishaji fedha, zote zimeathiri sana. Na uamuzi wa serikali kuongeza ushuru umezidi kutonesha kidonda cha wananchi.
The imposed taxes will cause the prices of commodities to go up, and already the cost of living is very high. Hence, we lose a lot of customers because of consumer low purchasing power.
Ongezeko hilo ni sehemu ya mkakati mpana wa kuongeza ushuru kwa bidhaa muhimu, hatua ambayo Rais Ruto anadai ni muhimu kufikia malengo ya mapato huku uchumi ukidorora. Tangazo hilo limewakasirisha Wakenya wengi.
I think the government was trying to avoid the 400 million that they refund every year. So what they were thinking that if we put a VAT on bread and then we are paying, we don't have to refund the input tax. But then you see, as far as people are concerned, so long as you touch it, any food item, you're basically harming us. I feel that the government, whoever was advising the government, should have actually thought of, let's remove input tax, so that if there's no input tax, then we don't have to do VAT refunds. And I hope that they will get to that space.
Mitaani, hisia ni wazi, maisha tayari ni ghali.
Mimi kwanza zinaniathiri sana kwa sababu, unaona kama mimi mwanabiashara, mapato yenye napata hapa, napata kidogo sana. Kwa sababu kwa siku naweza fanya kazi niuze kitabu moja, nimeuza kwa 500. Hiyo 500 ni at the end of the day, haiwezi nisaidia juu nataka ninunue chakula, rent, pia kusafiri kutoka hapa kufika kwa nyumba unapata hakuna kitu. Kwa hivyo nikiambiwa nilipe tax, hiyo kitu itakuwa ngumu sana kwangu.
Tunahuzunika na kujumika katika kimaisha kulingana na yale matakwa ambayo serikali ambayo tuko nayo ama government ambayo tuko nayo imetuwekea sisi. Inatuwekea majukumu ambayo hata sisi wenyewe ikifika mahali na kazi yenye tunafanya inapata kwamba tunashindwa hata kugharamia jamii zetu.
Na baadhi ya wachambuzi wanasema hakuna ulazima wa ongezeko la ushuru.
Kenya has no problem with the tax it's collecting. I think we are collecting enough tax to run this government. But numbers have been thrown off air that Kenya, we spend a third of what we collect doing the right thing, a third of what we collect in corruption, and we waste a third of what we collect. If we spend correctly the amount of taxes that we pay, we don't need to increase any taxes because we are going to reduce corruption, we are going to reduce expenses.
Wakati serikali inatayarisha bajeti ya mwaka 2024-2025, watu wanasubiri kupata afueni.